Afya ya mwili unaijua?
Eh.
Tukizungumzia afya unaelewa?
Eh.
Kwa siku unajamba mara ngapi?
Mara tatu.
Kuna aina ngapi za ushuzi?
Mbili.
Ipi na ipi?
Ushuzi mpana na ushuzi mwembamba.
Ushuzi mpana unaliaje? Na ushuzi mwembamba? Unaitwa nani?
Rahma.
Rahma. Unasoma shule gani?
Moses Manudi.
Afya ya mwili unaijua?
Najua.
Kwa siku unajamba mara ngapi?
Sijambi.
Jambio huna?
Eh.
Kweli?
Na lakini sijambi. Hatujambi, tunakunywa.
Afya ya mwili unaijua mdogo wangu?
Eh.
Afya ya mwili unaijua vizuri?
Naijua.
Kwa siku unajamba mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa nini ujambe mara tatu?
Kwa sababu nakula chakula chingi.
Kuna aina ngapi ya ushuzi?
Aina mbili.
Ipi na ipi?
Ushuzi mpana na ushuzi Mnene.
mnene. Wewe mwembamba ukoje huo?
Ni ule wa chini kwa chini.
Ushuzi mnene?
Ushuzi mnene ni ule wa puu. Ule ambao unajulikana ule puu.
Hauna siri.
Ndio.
Kama mkubwa, habari yako?
Mungu anabariki.
Afya unaijua afya yako ya mwili?
Niko siku ya.
Kwa siku unajamba mara ngapi?
Kwa siku mimi sijambi bei. Anayejamba mgonjwa.
Kwa hiyo jambio huna?
Jambio sina.
Kwa haraka haraka unajua aina za ushuzi?
Sifahamu.
Wewe kweli ujambi?
Ni sijambi, ninakunya keki.
Unajua afya ya mwili?
Ndio.
Na je, unazingatia afya?
Ndio.
Kwa siku unajamba mara ngapi?
Hicho kipengele kwa sababu kama una njaa kujamba ni shughuli. Kwa kweli sihesabii. Bahati mbaya mbaya sana ndo unaweza ukajamba leo, kesho hujajamba.
Kwa kuna siku ujambi.
Yeah, inaisha hiyo.
Na hii inatokana na nini?
Ujala, kama ujala ujambi. Kama
Kuna aina ngapi za ushuzi?
Ipo ina kama tatu hivi.
Ipi na ipi?
Kuna ile ya
Cha kimya kimya hicho unafinyia.
Ile unaibana upande mmoja. Kuna ile ya mlio mkubwa.
Hiyo ya tatu ikoje?
Kuna kuta watu, kuna watu ambao ukileta mchezo tayari mchuzi chini.
Habari yako?
Oh, fresh kabisa mwanangu.
Hapa tunaongelea afya, afya ya mwili unajua?
Nazijua zote.
Kwa siku unajamba mara ngapi?
Kwa siku najamba mara mbili ninaposhiba.
Hii inatokana na nini ujambe mara mbili?
Kwa sababu umeshiba.
Kiafya ipo sawa kabisa ujamba mara mbili?
Kiafya unaweza ukajamba mara moja tu mpaka kesho asubuhi tena.
Kuna aina ngapi ya ushuzi?
Kuna ule wa kupulizia twi, alafu kuna ule mbamba mbamba mbamba.
Wewe unajipendelea kujamba upi?
Ule wa twi.
Wasili.
Wasili.
Alafu unaanza kusingizia watoto wako.
Ndio hivyo hivyo mwenetu.
Hapa tunaongelea afya. Afya ya mwili unaijua?
Afya ya mwili naijua.
Kwa siku unajamba mara ngapi?
Kwa siku najamba mara ise hapo ndio kipengele. Tangu asubuhi sijala lakini sijajamba mpaka sasa hivi.
Kwa maana hiyo wewe hujambi.
Kujamba lazima mtu ujambe.
Unajamba mara ngapi?
Kwa siku. Kwa siku unajamba mara 4. Kaka.
Afya ya mwili unaijua?
Afya ya mwili naijua.
Unaweza kuzingatia afya yako?
Kabisa kabisa.
Kwa siku wewe huwa unajamba mara ngapi?
Kwa siku najamba mara mbili.
Kwa nini ujambe mara mbili?
Mimi napumua mara chache kwa sababu ukizingatia msosi no. Unajua sasa hivi kipindi cha kiangazi.
Kiafya unatakiwa ujambe mara ngapi?
Kiafya unatakiwa ujambe mara mbili tu. Hao wenyewe wanajamba mara 10, wanakula sana vitu vya broiler.
Kuna aina ngapi za ushuzi?
Aina mbili.
Ipi na ipi?
Kuna ile ya mdogo mdogo. Alafu kuna ile Kubwa ile. Kama wanaendesha trekta. Ndani.
Wewe unapendelea kujamba kipi yani?
Napendaga ile ya kimya kimya. Kwa sababu ile ya kimya kimya unakuwa kwa na watu wa heshima. Unaweza ukajamba kimya kimya afu asikustukie.
Washauri wanaojamba jamba, wajambe kishuzi kipi?
Kile cha